Unaboa jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unaboa silani.
Habari yako?
Salama, habari yako?
Hivi unapenda sana kutufuatilia kwamba sisi yule dada tunaenda pale tunafanya mambo yetu, tunamharibia yule dada, alafu wewe unakwenda pale unatuharibia. Hivi unajifanya sana wewe unajua eh?
Sasa wewe unaona jambo zuri la kumharibia mzee?
Yule dada anajifanya yeye anajua, anajifanya na mdomo mdomo, anajifanya yeye analinga. Kwa hiyo tunataka tumkomeshe. Sasa wewe kielele chako kinakufanya wewe unaenda kumsaidia. Sikiliza, usipende kuingilia mambo ya watu.
Yaani sikiliza, hapo kwa nyumbani kwangu, upo kwenye mji wangu, unanipiga mkwara, unanitishia mimi. Sasa nakutuma kawaambia wenzio, mimi sitishiki. Nyinyi haribuni, mimi nitatengeneza. Sawa?
Aha. Kumbe unajifanya wewe unajua, unajifanya wewe una mdomo mdomo sana eh? Sikiliza nikwambie. Endapo tunafanya tena kumharibia yule dada, ukija kuharibu tena, sasa tutaona.
Nenda kawaambie wenzio wasijaribu mziki, wataumia.
Sikiliza sasa, tutaona sisi na wewe nani zaidi.
Japo kazi zinabuma, michongo inabuma, mishe aziendi yanirudisha nyuma, ila sawa, ila sawa, Mungu yupo mi ananiona huruma. Uchawi mchana, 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 uchawi mchana mnatumiza.
Salama.
Ah, salama. Karibu.
Asante. Mimi nimeingia hapa nakutana na mlango tupu, wenyeji hampo, mlielekea wapi?
Dada. Hapa mjini. Kutusurprisisha hivi ni nini? Yaani titi for tati t huyu hapa. Hata taarifa hakuna. Dada yetu.
Alafu wewe umeshinda kuelewa. Sisi tunakaa wanaume watupu na unalijua hilo. Sasa kama unakuja pale afu umeingia ndani moja kwa moja, ungekuta pale boksa za watu ziko pale zimekaa za kwetu Afrika shafu, au ungekuta ndio tuna au basi.
Kwani kaka, hapa si kwetu?
Ndio.
Mimi nimeua au siruhusiwi kuja huku? Alafu isitoshe mimi nilikupigia simu upatikani. Kakaangu mimi namjua ni mkorofi, ndio maana namba zake mimi sina, namjua vizuri.
Hatujamaanisha hivyo. Tumemaanisha taarifa ni kitu cha umuhimu. Wewe utakujaje utoke huko ulipotoka kote ufike hapa bila hata kutoa taarifa bana, nakuja huko nyumbani?
Lakini kaka, wakati nilipokuwa naingia hapa ndani, kuna mtu ambaye nilikutana naye, yaani kwa nilipomwangalia alikuwa na mavazi ya kichawi, akionekana fika kama kuna kitu alikuwa anakifukia, na ni kweli kakifukia kile kitu, ila kwa sababu mimi nimepewa karama na Mwenyezi Mungu, mimi nikawa nimeona ile swala, ikabidi pale nimkamate nimrudishe nyuma, achukue kile kichupa cha kwake aondoke nacho. Kweli kafanya hivyo na kaondoka, lakini mimi binafsi umtasi uwezi, yaani ni mzito, na sijui kama hata wiki inaweza kutoboa.
Ni bora useme wewe kiasi, maana nikisema mimi muogo nitaonekana na mizizi mingi. Dada yangu, umekiona hiki kama kiazi kiogwe, kiazi ambacho kimegoma kabisa kusikia moto, mbishi. Yaani hapo hata umwambie nini, kila siku hapa mimi namwambia kuna watu wanafanya cheketu cheketu maepe hapa, ananikatalia. Watu wanafanya vitu vyao, ananikatalia. Sasa afadhali umekuja wewe leo na umeshuhudia.
Kwa hiyo mmekaa mmepangana huko, mkaona sasa nyinyi eti mje kwa geti ya uchawi. Wewe unashakuwa mtaalamu kwa wachawi. Haya niambie nyinyi mna macho gani? Maana ukaanza hivyo hivyo. Na wewe umekuja na staili hizo hizo.
Oh, mimi naona mchawi. Wewe una macho gani ya kuona wachawi? Huo utaalamu wenyewe mmeutoa wapi?
Kwani kaka? Yaani kaka we chizi na mimi niwe chizi. Alafu tunaongea vitu ambavyo vinafanana.
Yaani nyinyi mambo yenu hayo msifanye nyinyi wataalamu sana. Mna macho mawili ya kuona. Mimi uchawi usiuone. Nyinyi mnauona wapi uchawi? Yaani haiwezekani wewe uje leo hii tayari useme ushauona uchawi. Na uchawi tayari ushaujua. Wewe nani wewe? Wewe ulipotoka umetoka na macho mangapi wewe? Yaani mambo mnakota nyinyi ni mambo ya mazingaombwe kama walifanyia huyu. Kanifanyia fanya mazingaombwe pale, chakula kimekuwa sijui kitu gani cha ajabu ajabu.
Kaka, unamsikia lakini? Unamsikia anachokiongea? Sasa kuanzia leo ubishi wako kitakachokukuta mimi hainihusu.
Mngekuwa kwenyewe mna uchawi wataalamu. Yaani nyinyi watu tufungue kanisa tupige hela. Kama wale wenzenu wale. Hey, mnawatibia watu mnapata hela. Nyinyi si wataalamu.
Mimi naelekea ndani kwa sababu mimi na yeye tunajuana. Dakika mbili mbele, dakika mbili nyuma.
Ah, mnajuana.
Na wewe ubishi wako. Lakini wewe kitakachokukuta mimi hainihusu.
Lakini kitu chochote.
Habari ndio hiyo.
Nishakwambia. Oya, wewe sikiza nakwambia. Huyo aondoke.
Ah, huyu abaki.
Aondoke.
Abaki anatufaa huyu.
Anatufaa hivi hivi.
Eh, si unaona eh.
Hivi.
Eh.
Mambo yake sasa mwenyewe mtu mnaendana na maucha uchawi.
Ah, sio uchawi uchawi. Huyu hapa huyu. Tena anaona.
Anaona? Anaona vipi?
Eh, ana jicho la tatu.
Wapi limekaa jicho tatu?
Hapa, jicho la tatu.
Aliumba majini akaumba na watu, hasa uchawi umetoka wapi? Ona nanyanyasika, minateseka, sijui hata kosa liko wapi. Uchawi mchana unaboa jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unaboa silani. Oya uchawi mchana.
Asante. Za hapa.
Hapa nzuri sio kutoka hapo.
Ah, ise hapana. Huko ni hatari, panatisha, mambo ni moto. Mwenzangu, ile siku tumekutana pale barabarani.
Ndio nikamwambia rudi.
Asubuhi nimeenda katika ile frame, nimekutana kichwa cha paka pale. Nimekutana damu, sijui na madawa na mairizi, hata sielewi mlangoni. Si nikatoka mbio, ndio nilikuwa nimeshachanganyikiwa pale naenda vile. Sasa sijui nilikuwa hata naenda wapi. Nilikuwa nataka nikawape kichambo, sio cha nchi.
Wewe unaogopa bure.
Nimeogopa bure.
Ndio.
Ingekuwa wewe kuweza.
Hiyo mimi nakwambia mimi nimeogopa bure kufungua.
Wewe.
Kweli nakwambia.
Acha kunizingua, unataka nipigwe na kitu kizito, nipigwe kipapai mimi?
Yaani pale ungesafisha na ukafanya biashara yako.
Ila ndugu yangu wewe nakukubali.
Sasa mimi nakwambia mimi. Yaani wewe nenda kasafishe ufanye biashara.
Eh?
Hilo swala wewe niachie.
Ila kama unataka kunipa amani ya moyo vile,
Wao wanajifanya wanaroga mchana, sisi tunaroga usiku. Hilo swala wewe yani ondoa shaka kabisa kwangu mimi.
kwa kesho nifungue.
Yaani fanya usafi, fanya biashara yako na wala usiwe na wasiwasi.
Ila nakuamini. Nakuamini sana. Ngoja niende basi.
Yaani wewe nenda usiwe na wasiwasi.
Kweli.
Kweli kabisa.
Nakuamini mtu wangu.
Yaani wewe.
Oya dogo. Amnipati. Mmetegesha tena? Ah, nimeshakuwa na akili. Dogo. Hai yenyewe hii. Kama yenyewe hii. Hii inaonekana yenyewe hii. Hai kama yenyewe hii. Hii sio kichawi bwana hii.
Sio yenyewe hiyo ya kichawi. Wewe, hii yenyewe sio ya kichawi. Sio yenyewe, sio ya kichawi. Yenyewe. Hii sio ya kichawi, yenyewe sio mazingaombwe. Ya mazingaombwe bwana. Sio. Ah. Mbona haijabadilika? Hiyo haijabadilika. Mbona? Si yenyewe. Ah, na kitu cha baridi. Mchawi na friji kalitolea wapi? Mpaka AK ya baridi. Mchawi mambo yao moto moto hivi. Yenyewe nilisema huyu dogo atakuwa ameweka huko. Kwa dogo sister msimpendi. Anajifanya yeye mtaalamu wa uchawi yule. Ah. Hapa amezingua. Siku nyingine mkeka wako nje mnafunika. Anaweza kaja mtu akatotokea sumu hapa, mtu kaja kufa wenyewe kwa wenyewe. Acheni mambo yenu hayo. Fotini mimi najua ni mchoyo. Dada sio mchoyo. Dada Teddy sio mchoyo, ila ana roho mbaya. Ila sio mchoyo kwenye kula. Sio mchoyo kabisa. Roho mbaya tu. Yaani yule angetoa roho mbaya, angekuwa mtu mzuri sana, angekuwa mwema. Haki ya Mungu. Oh, sio vizuri. Chenyewe hichi kitu. Sasa Mungu kashinda hata kuchagua. Mungu gani huyu? Ah. Fotini.
Nilikwambieni kwamba mimi naweza, hakuna mtu atoniweza mimi. Mimi ndo mchawi wa wachawi. Mimi ndo gwiji la magwiji.
Nilijua tu mkuu kama utaweza haya yote, lakini huyu sio yeye, huyu mdogo wake.
Nimeanza na huyu, watafata na wengine. Mimi ndo gwiji la magwiji.
Nimeamini, nimekuamini, nimekuamini, ndio maana nikakufuata wewe nikasema kwamba wewe ni kifaru.
Oh, natumia tunguri, mimi natumia uwezo Mungu alonipa. Wao wanatumia nguvu za giza, mimi hizo sina. Acha waniandame, kama kilichobaki kuniua basi waniue nife. Maana naona kama shida, shida, shida wananiandama sana. Uchawi wa mchana mchana kwanza umeunaga.
Oya we. Oya. Oya.
Ebi. Ebi. Teddy. Sister.
Aliumba majini akaumba na watu, hasa uchawi umetoka wapi? Ona nanyanyasika, minateseka, sijui hata kosa liko wapi. UCHAWI MCHANA unaboa jamani, UCHAWI MCHANA unakela jamani, UCHAWI MCHANA unakela jamani, UCHAWI MCHANA unaboa silani. Oya UCHAWI MCHANA,